Yes, alright. Hii ni Kashinda Online, mimi naitwa Eugen Peter. Katika shughuli ambayo imefanyika Karimjee leo hii ya kumwaga alikuwa mwanasiasa mkongwe katika siasa za Tanzania, Waziri Mkuu mstaafu hayati Edward Lowassa, ambayo imefanyika Karimjee. Kuna matukio mengi ambayo yamejiri, viongozi mbalimbali pia wamezungumza mengi, na moja kati ya viongozi ambaye amechukua headline katika vyombo vingi vya habari ni Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, John Mnyika, ambaye amesema kwamba maandamano yataendelea kama kawaida, kama ilivyopangwa katika siku husika, kutokana na kwamba siku 5 za maombolezo zitamalizika kesho Februari 14 ya mwaka 2024. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba CHADEMA hawatasitisha maandamano yao kutokana na ishu ya msiba huu wa aliyekuwa waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa, kwa sababu wanadhani ya kwamba siku 5 za maombolezo zinaisha kesho. Kwa hiyo wao wataendelea na jambo lao kama kawaida, kama ambavyo bunge linaendelea na shughuli nyingine za kiserikali zinavyoendelea. Kwa hiyo hii ni moja kati ya taarifa ambayo imekuwa gumzo kweli kweli, na nikasema sio mbaya, hebu tujaribu kusogezeana taarifa hapa kupata kufahamu kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Kwa upande wangu naona ndio hivyo, tumeona bunge linaendelea kama kawaida, shughuli nyingine zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo sio muda wa kusema kwamba tukae tuomboleze pia, kwa sababu hata tukiomboleza ndio ndugu yetu arudi, ni majonzi mazito tuko nayo, lakini kuna mambo muhimu ya taifa ya kuendelea kuzungumza na haki ambazo CHADEMA kama wao wanadhani ya kwamba wanaendelea kuzipigania, na kama kibali kipo wamepewa, basi nafikiri ni sehemu pia ya wao kuendelea kutekeleza kile ambacho wanadhani wanapaswa kutekeleza. Maoni yako yanakaribishwa pia.
Kimsingi, tamko la serikali la kuomboleza la msiba wa taifa halikusema shughuli za kisiasa na kijamii zisitishwe. Ndio maana rais aliendelea na ziara yake Italy na mikutano na vikao vingine vimeendelea. Na tamko lile lilikuwa ni maombolezo ya siku 5. Siku 5 zinaisha kesho tarehe 14. Zile siku 5 za maombolezo ya kitaifa zinaisha kesho tarehe 14. Kwa hiyo tarehe 15 tunaendelea kama kawaida kufanya kile ambacho marehemu alipokuwa CHADEMA alikishiriki, maandamano na mikutano. Mafuriko ya kumsindikiza Lowassa kurudisha fomu kutoka Buguruni mpaka tume ya uchaguzi yalionyesha kwa vitendo kwamba alikuwa amejiunga kwa chama cha Nguvu ya Umma kinachofanya maandamano, kinachofanya mikutano, kinachoungwa mkono na umma. Naamini huko alipopumzika mbele ya haki atajisikia faraja sana akituona Mwanza tukiendeleza ajenda za kudai vuguvugu la haki, ikiwemo haki ya maisha nafuu kwa wananchi, haki ya kuwa na uchaguzi wa huru na haki, haki ya kuwa na katiba mpya. Na baada ya maandamano ya Mwanza ambayo yalitangazwa kabla ya msiba wake, tutakwenda kukutana Monduli kwa ajili ya kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele hapa duniani na kumtakia Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Asanteni sana.